Bana, ni Jumatatu ya tarehe 26, siku moja mara baada ya fainali ya mkondo wa pili shirikisho barani Afrika kufanyika uwanja wa New Amaan Complex. RS Berkane wanamchukua mwanamwali wao ambaye alikuwa ameletwa hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wanarejea naye kule Morocco. Nipo na ndugu yangu Nasoro mara baada ya muda mrefu sana kupita. Leo hii nimesimama naye hapa Clock Tower kuzungumza naye. Anachekelea tu, yeye anacheka furaha tu. Anakuambia usiku wa jana umekawia kukucha kwa sababu alikuwa anatamani aje kuzungumza alilonalo moyoni. Hali yako iko vipi?
Kwanza assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alkiswasu haku.
Vipi tena?
Alkiswasu haku, albasru haku, alsaidina alsamad haku.
Sasa hapo kaka umeongea nini? Sijaelewa.
Jafeti. Jafeti ujue sisi tumefurahi. Na kitu nilichokunifurahisha mimi kitu kimoja.
Kama wana Yanga.
Wameenda Zanzibar siku nyingi. Wameloga sana. Zanzibar ilikuwa inanuka uchawi.
Nasoro. Uchawi ulozi unatokea wapi?
Nisikize nikusimulie.
Nisimulie vizuri.
Mwarabu sio mtu mzuri.
Mwarabu huyo.
Mwarabu siku anaenda kufanya warm up. Bado siku moja mechi akachimbua vyote.
Tarehe 24.
Akachimbua vyote.
Alijuaje?
Wale wazee wa nuni. Wale wazee Wa nuni.
Wa nuni.
Baada ya nuni, wewe umeona Simba anaongoza goli afu wanapigana wenyewe. Wewe kuona?
Haiwezekana walipishana kauli, si
Hakuna
joto la mchezo tayari pressure zimeshapanda, unakuta hali kama ile inajitokeza kwa wachezaji wa timu moja kukunjana mashati.
Hiyo nuni. Hiyo imepigwa sura farakana. Yaani watu wa farakane.
Bana, nilikusikia unazungumza kama Simba ingechukua ubingwa sura zenu mngeziweka wapi? Wasiwasi ilikuwa tu ni nyie namna ambavyo mtatambiwa. Hauoni kama ingewapa chachu ya Young Africans na wenyewe sasa kuchukulia serious mashindano, lakini usajili uliokuwa bora ili wao pia waweze kuchukua aidha ni shirikisho au club bingwa?
Jafeti, hujue kwanza katika maisha yako ndugu yangu, usiende kununua nepi mkeo mjamzito.
Kwa nini? Kwa nini unasema hivi?
Ewa. Kwa sababu hujui atazaliwa nani. Au huwezi kujua, Huwezi kujua labda mimba inaweza kuharibika.
Jinsia. Okay.
Si ushaelewa? Kwa hiyo ndugu zetu walishapanga safari za kupitisha kombe lao.
Oh.
Sawa? Ambayo wamesema wakitoka Zanzibar beki ya kwanza Jangwani. Sasa kwa sisi tunawasubiri.
Sasa kombe hawajatwaa.
Wao walisema kutoka Zanzibar beki Jangwani. Sisi tunawasubiri.
Amepata ambacho wewe ulikuwa nacho unajivunia nacho, ulikuwa unatamba nacho pia. Hivi sasa mzani umebalance, hakuna atakayemtambia mwenzake kuhusiana na medali.
Labda nikuambie kitu kimoja. Sisi tulivaa azima. Elizi.
Sielewa.
Sisi tulivaa elizi. Wao wote pamoja na msemaji wao walikuwa wanaongea Yanga wamepata elizi.
Yaani kombe bila medali ni sawa na Okay.
Na elizi. Na mimi nawaambia kombe bila medali sasa umevaa shanga tu.
Ndivyo hivyo nasema.
Kombe bila medali. Yaani sasa umevaa shanga.
Kwa wewe unakubali kwamba ninyi mlivaa irizi.
Wao wamevaa shanga.
Ila wao kibao kimegeuka.
Wamevaa shanga.
Shanga.
Jafeti, ile mechi baada ya kusikia mimi rais anakwenda, nikajua kabisa Simba achukue kombe.
Kivipi? Rais Motsepe, Rais Hussein Ali Mwinyi.
Hussein Ali Mwinyi. Na ndio timu iliyowapa aibu marais wetu.
Yaani hii Simba Sports ambayo imemaliza finali.
Simba hajawahi hata mwaka mmoja rais yupo ndani ya uwanja Simba akashinda mechi.
Mzee Mwinyi.
Haijawahi. Alianza Mwinyi. Make Mwinyi mpaka kuita nani Tanzania vichwa vya mwandazimu ni Simba na Stella.
Kwa leo nakili kwamba Simba ilicheza fainali ya kombe la shirikisho akiwepo Ilikuwa ni nini?
Sio shirikisho. Kombe la CAF.
Kombe la CAF.
Shirikisho ni muungano mawili afu 2004 ndio umeanzishwa.
wa makombe Okay.
Kwa hiyo shirikisho Yanga ndio mtu wa kwanza kucheza fainali, wao ndio wa pili ndani ya nchi.
Ambapo yote yapo chini ya nani?
Ya CAF.
Usimamizi ya CAF.
Ya CAF.
Kwa hiyo wanatambulika pia ni wana fainali kwa kipindi hicho.
Sawa, lakini sio shirikisho. Ukisema shirikisho muungano wa makombe mawili.
Okay.
Sawa. Walimtia aibu Mwinyi. Wakaja wakamtia aibu Magufuli. Sawa.
Ndio.
Magufuli mpaka akaambia wanatundu. Siusha hiyo. Simba Day walimchukua Mama Samia hapa wakamtia aibu. Leo wameenda kumtia aibu Mwinyi. Wamemtia aibu baba, wamemtia aibu mtoto.
Simba Sports.
Simba
licha ya ahadi zilizowekwa zote
zimewekwa ahadi, wamewapiga watu, sawa, wamewazuia watu kuingia uwanjani. Hiyo sio fair play ya mpira, labda niwaambie. Mimi ninachowaomba watu wa Yanga kitu kimoja. Kitendo walichokifanya Simba si tusifanye. Kwa sababu nimewasikia watu wanasema tutalipa kisasi. Yanga sisi sio kawaida yetu. Si ushaelewa Jafet?
Watu wa mpira.
Yanga sisi sio kawaida yetu. Sisi watu wa mpira. Mechi zetu sisi wao waache waje kutizama. Sisi hatuwafanyi chochote. Sawa, angalau wao jana kama umeona mpaka watu wamewatoa majukwani, wamepigwa watu, watu wamezuiliwa, si ushaelewa? Lakini sisi watu wa mpira Ule sio uungwana.
kitendo cha kiwana michezo.
Na pili, ndani ya nchi hii hakuna kanuni au lazima mtu fulani watu wote tushangilie timu moja.
Namna hiyo.
Kwanza haitakuwa upinzani. Si ushaelewa? Ndani ya nchi hii kuna wapenzi wa Arsenal, kuna wapenzi wa Real Madrid, kuna wapenzi wa Barcelona. Ndani humu humu kuna wapenzi wa Marekani, wapo wapenzi wa Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns wanakuja kukutana na Yanga. Watu walikuja hapa, watu walikuwepo na watu walivaa jezi za Mamelodi Na uwanjani waliingia, na baada ya kutoka, baada ya mechi waliongea na waandishi wa habari Bila shida yoyote.
na waliingia uwanjani. bila shaka yote.
Ila wao huu uvumilivu wameushindwa. Jana watu wamezuiliwa waliovaa jezi za Marekani, watu wamezuiliwa waliovaa jezi za Yanga. Haya, unamzuia mtu kuvaa jezi ya Yanga, Yanga inacheza? Haya, umefanya vitu vyote kuwazuia watu nini? Haya, umepata nini?
Medali. Wamepata medali.
Kuna nampa ushauri na kumuomba mkurugenzi wa wanachama wa Yanga Afrika amfute Dosa mara moja.
Ibrahim Samuel.
Ibrahim Samuel namuomba Dosa mara moja wanachama.
amfute tena Kwa nini kaka? Yule si ni mwana Yanga?
Sio mwana Yanga.
Kivipi?
Hakuna mwana Yanga yoyote anaweza kwenda kuzungumza kauli wenzake wakamatwe au wenzake wapigwe.
Kauli kaizu.
Baada ya mechi kuisha, Dosa anaongea amefurahi kupigwa watu wa Yanga. Amefurahi kuzuiliwa watu wa Yanga kuingia uwanjani. Huyo mwana Yanga?
Si tunamtambua Dosa ni mwana Yanga.
Hawezi kuwa Yanga huyo.
Kivipi Dosa sio Yanga?
Hakuna mwana Yanga yoyote anayekubali mwana Yanga mwenzake apigwe.
Lakini ni sehemu ya maoni aliyotoa.
Hakuna Subiri basi.
sababu za yeye kupelekea Hivyo.
Amefurahi, amesema amefurahishwa na ametoa pongezi. Si ushaelewa?
Pongezi kwa nani?
Kwa watu waliofanya vile. Kaangalia klipu zipo na zinatembea, shehe wangu.
Yaani amefurahishwa na Yanga kupigwa.
Yanga kupigwa. Amefurahishwa. Amefurahishwa na watu wa Yanga kutolewa uwanjani. Kwa hiyo wewe labda nikuulize. Wewe unaweza kukubali au kufurahia ndugu yako apigwe?
Hapana.
Kwa hiyo huyu anaweza kuwa mtu wa Yanga? Huyu sio mtu wa Yanga. Ni mamluki wa Yanga. Yanga hakujua kama huyu mtu ni mamluki. Watu wa Yanga wamekuja kujua sasa hivi kwa huyu mtu ni mamluki, tayari ameshapata kadi ya Yanga Afrika. Mkurugenzi anao uwezo wa kufuta mara moja.
Lakini humzui kuwa mshabiki wa Yanga.
Unaelewa?
Atabaki kuwa
Hauwezi ukawa shabiki wa Yanga ukataka mtu shabiki wa Yanga apigwe. Hakuna hiyo.
Yaani wewe umesema afutiwe.
Afutiwe wanachama na hatuhitaji avae jezi yetu.
Sasa uweze ukalizuia kwa sababu pesa ni ya kwake.
Subiri ushaelewa.
Hauwezi ukazuia swala la kuvaa jezi.
Sawa. Aendelee kuvaa lakini hawezi kuwa Yanga.
Yeye alikuwepo uwanjani. Kwa nini haumpi nafasi ya kumsikiliza kwanza ili ujue nini hasa sababu ya yeye kuzungumza aliyozungumza?
Siwezi kumpa nafasi kwa sababu kaja kuongelea kwanza kabla ya mechi. Sawa. Akaja kuongea baada ya mechi kuisha.
Yeye ni mtu wa Yanga, kwa nini hakutoka uwanjani? Au kwa nini hakutolewa uwanjani?
Yeye hawezi kutolewa uwanjani kwa sababu watu wa Simba wanamjua alivyo. Kuwa mtu wao. Si ushaelewa shehe wangu? Kwa Kwa hiyo namuomba mkurugenzi na nitampigia simu aipige pini kadi mara moja. Na hilo linawezekana.
Yaani mumfungie huu anachama.
Hawezi kuwa mwanachama wa Yanga. Na pili, afungiwe kwa sababu jana nilikaa usiku kuangalia hajalipia kadi.
Kaka. Yaani wewe unakagua mfumo.
Nilikaa mfumo wa Yanga unaingia kwenye simu. She wangu Yanga ameweka kila kitu wazi. She wangu bado shida. Hata kama mimi hapa nataka niangalie kadi ya bodi Yanga kalipa au hajalipa, najua huyu kalipa au hajalipa. Au anataka kuangalia kadi yangu mimi nimelipa au hajalipa. Mfumo wa Yanga unaangalia unaona. Tokea apate kadi hajawahi kulipa hata mwaka mmoja. Anakuwaje mwanachama wa Yanga? Tunamuomba asikae kujizungumza yeye mwanachama wa Yanga. Kadi ya Yanga kama hujalipa, maana sawa sawa umechukua kopo la chooni umekaa nalo ndani.
Anayoyazungumza ni sehemu ya kuijenga pia klabu, licha ya kuwa mnamuona kama anakosoa sana. Dhahiri shaili kwamba watu wa Young Africans wanapenda kusifiwa tu, hawataki kukosolewa. Ndio maana sababu ya wewe kusema afutwe wanachama.
Mimi sio kuzungumza nyuma alivyokuwa anakosoa. Mimi nimezungumza kitendo cha jana kilichotokea. Kuna mtu mmoja wa Simba kaongea. Yule kaongea kwa sababu gani? Kasema mpira ni fair play. Mpira sio ngumi. Mpira huwezi kumkataza mtu kuingia uwanjani kutizama. Sio sheria. Na ndio maana hapa mimi nikaongea. Kitendo tulichofanyiwa sisi, watu wa Yanga si tusilipize. Watu wa Yanga si tusizuie Simba kuja uwanjani. Si ushaelewa? Kwa sababu mpira ni fair play, mpira ni urafiki, mpira ni kuzikana. Si ushaelewa? Huku tunakokwenda siko. Si ushaelewa? Huku tunakokwenda sipo. Sisi wa Tanzania hatujafikia hatua kwenda kupigana kwenye mpira. Hata mababu zetu mambo haya hayajatokea. Sisi wa Tanzania hatujafikia hatua tunaenda kutoana majukwani, eti usiangalie mpira. Si ushaelewa? Nimekwambia kitendo cha Dosa. Dosa yeye jana alikuwa anaongezea chumvi hii tukio lililotokea, na wakati mpaka baadhi ya watu wa Simba walikuwa wanasikiliza, walikuwa wanalaani hichi kitendo. Yeye anasemaje? Ni sahihi watu wa Yanga jana kupigwa, ni sahihi kutolewa uwanjani, na naomba hili liendelee. Kwa hiyo mpira sio hivyo. Si ushaelewa? Na sisi wa Tanzania hatujafikia huko.
Swali la msingi, muda anazungumza hivyo, yeye alikuwa anazungumza kama nani? Shabiki wa Young Africans, mdau wa soka.
Anakuambia yeye mdau wa soka.
Basi kumbe kajitanabaisha.
Subiri basi taratibu. Anakuambia mdau wa soka, alafu anakuambia wewe mwanachama wa Yanga Afrika. Sawa. Subiri basi.
Haikatazwi.
Taratibu basi. Kalipa kadi?
Lakini anahesabika kama mwanachama. Hiyo ni ada tu anayotakiwa kulipa.
Subiri basi. Kama hujalipa mara tatu.
Haikufupi.
Sawa. Kadi yako batili.
Kwa hiyo yeye mara tatu zimepita hajalipa.
Wewe mwambie apige hesabu kadi kachukua mwaka gani mpaka leo kalipa hajalipa. Kwa hiyo tunamwambia haache kuongelea yeye mwanachama wa Yanga. Waje
Kwa namna ambavyo wamepokea matokeo, lawama nyingi zimeenda kwa mwamuzi wa mchezo na wakihusianisha lile tukio la kuhamishwa kwa uwanja, makamu wa rais ambaye pia ni mtu wa RS Berkane. Unaamini kuwa ni moja ya kitu ambacho kimeikosesha Simba Sports ubingwa?
kwanza mtu anayeongea inabidi auangalie mpira vizuri. Na kama jana akaangalia kwa mapepe, sawa, leo aende akakae kwenye TV.
Arudie.
Arudie marudio. Najua Azam lazima atarudia.
Lazima, lazima.
Sio sawa, akakaa akaangalie, alafu aje kutoa makosa kwa refa. Sio sawa. Refa hana makosa. Refa hana kosa hata moja. Sawa, tunakuja na lalamika kadi nyekundu. Sawa. Kagoma kipindi cha kwanza alipigwa kadi ya njano.
Alipigwa kadi ya njano.
Kagoma alipopigwa kadi ya njano kipindi cha pili, Kagoma akacheza alafu hajacheza.
Tafsiri wewe sasa utusaidie.
Kagoma akacheza alafu ya nyuma. Ukigonga nyuma inafuata nini? Ukimgonga mtu nyuma, sawa, refa yoyote anakupiga kadi ya njano. Na kwa hiyo maana ukapigwa kadi za njano mbili inafuata nini?
Zikabadilika mbili sasa. Nyekundu.
Inafuata umeme. Sawa, kapigwa safi, hakuna sema alipoonewa. Goli, wanasema goli offside kweli.
Alikuwa goli halali.
Hivyo nikuulize kitu kimoja. Yaani wewe refa aje kukuonea wewe nyumbani kwako, usingeonewa na hiyo Morocco.
Morocco.
Morocco alikataliwa goli la offside.
Kabisa.
Tena afadhali ili la Simba offside inaonekana kuliko alokataliwa wao Morocco.
Wanachojiuliza, mbona mstari ule haukuchorwa kipindi VAR inatazamwa? Ni kama vile ilivyotokea kule Nakumbuka ni South Africa, kumbukumbu zangu kama zitakuwa sawa. Matukio ya mwamuzi yamekuwa kama ya kujirudia hivi
Labda niwaambie kitu kimoja. Wanataka kujifananisha na Yanga, wamezulumiwa kama Yanga. Simba haijazulumiwa. Offside kila mtu kaiona. Hakuna mtu asione offside. Alafu pili, Simba kawadhulumu wangapi hapa?
kwenye hii michuano ambayo
Hii aliocheza finali. Sawa, mimi nitakukumbusha mechi.
Hem, tukumbushe Nasoro, inawezekana kumbukumbu zako umeziweka sawa zaidi.
Sawa. Kwa nini Almasi walivunja viti? Nani, kuna timu ilivunja viti hapa. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Kwa dhuluma. Na wao mashabiki wa Simba wakawa wanaongea wao wakubwa. Sio? Goli walifungwa South Africa. Wewe uliona mtu anaenda kwenye kuangalia VAR alafu akitoka refa anakuja kushauriana na nani kabisa nani? Lazimeni. Lazimeni ndio anaita kati. Lazimeni refa. Kwa hiyo wewe unavyomuonea mwenzako, sawa, kesho ukionewa wewe suluhu.
Usilalamike.
Usilalamike, tulia.
Du. Ndivyo ilivyo.
Sio, atulie. Alituambia sisi tunapiga kelele underdog. Sasa anapiga kelele mkubwa.
Toke huko, mimi swali langu la msingi na la mwisho. Sasa dabi mnacheza au mnaendelea na msimamo kuwa hamchezi?
Mpaka sasa hivi msimamo wa Yanga Afrika, sawa, dabi haipo. Sio? Mpaka sasa hivi msimamo wa Yanga Afrika dabi hakuna.
Hai.
Ila mimi kama mimi nawaomba uongozi wa Yanga pamoja na kamati tendaji waitishe mkutano wa dharura, tukae tujadiliane.
Namna
Kujadiliana na pili tukacheze dabi.
kwa lugha nyepesi mmeanza kukubali kwamba sasa
Sio kama wamekubali.
ninyi sasa
Sio kama wamekubali. Mimi kama mimi nahitaji dabi.
Wewe nakusikia mtu wa pili Godi Yanga pia kazungumza kama ulivyozungumza.
Sio, mimi nahitaji dabi. Mimi malengo yangu na akili yangu, mimi nataka Simba mwaka huu wasichukue chochote.
Simba Sports.
Wasichukue chochote. Kwa figisu ya shirikisho, kama tunachezwa dabi tutakatwa pointi. Pointi zetu zikikatwa sisi hatushuki. Sio, tutacheza shirikisho kwa pointi, maana sisi tukatwe zile pointi, mechi mbili tukishinda bado tunakuwa nafasi ya tatu. Kwa bingwa hatucheze, tunacheza shirikisho. Sio leo. Kwa hiyo mtu ataenda kugawa ubingwa mezani. Mimi kama Nasoro Yanga nawaomba viongozi, nipo chini ya miguu yao, nawaomba pamoja na wanachama wa Yanga Afrika wenye vitu wa matawi, mimi nawaomba tucheze dabi.
Anaitwa Nasoro Clock Tower. Tulisimama hapa kwa muda kuzungumza yale yaliyokuwa yanahusiana na football, hususan mkondo wa pili, fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Umemsikia mwisho anatamatisha, anauomba uongozi wa Young Africans wenye viti wa matawi, dabi hii ichezwe. Hataki Simba Sports abebe kombe la aina yoyote ile. Funga na wadau, unawaambia nini?
Na wadau wangu nawaomba kama sehemu nimepokosea wanisamehe, kwa sababu mimi binadamu sio mkamilifu. Sawa. Hiyo Dosa asinisamehe.
Na Dosa kusamehe.
Dosa kwa hili siwezi kumsamehe mimi mpaka anaingia kaburi. Unajua kuna kitu kimoja. Mimi napenda kunyooka. Si ushaelewa? Mimi napenda kunyooka. Kuna mtu alikuwa anamzungumzia mpaka Tanga alinifuata kuniomba samani. Baba inatosha. Si ushaelewa? Kwa hiyo mimi ukiivaa Yanga tu mimi na wewe. Labda mimi sio fitina. Ukiivaa Yanga mimi na wewe.
Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Mwimwa. Mimi nikushukuru Nasoro.
Asante.